Tulipo. Wenzetu wa upinzani, tangia vyama vya upinzani vimekuja 92 mpaka leo hakuna mahali wamewahi kujenga tundu moja la choo kwenye shule yoyote, iwe ya msingi au ya sekondari. Hawajawahi kujenga tundu la choo, lakini wana kazi ya kukosoa na kukashifu kazi zinazofanywa na kazi ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi na vyama vingine tumetofautiana pakubwa mno. Sisi tuna kazi ya kuleta maendeleo kwa watu, wenyewe wana kazi ya kuandamana na kukosoa vilivyoletwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Niwaombe Watanzania mlioko Igombe na mahali popote, endeleeni kumwamini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Ana dhamira ya dhati ya kuleta maendeleo ya kweli kwenye nchi hii. Ninaomba muendelee kumwamini mbunge wenu Elibariki Kingu. Ni mbunge ambaye amejitoa kwa ajili ya watu wa Magharibi. Ni mtu ambaye amejitoa kwa ajili ya kusaidia wananchi. Kwa hiyo tumuunge mkono. Niliwaambia watu kwenye kikao pale, tulishukuru tumbo la mama aliyolala Elibariki Kingu akazaliwa kuja kuwa mbunge wa hapa Magharibi kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kwenye jimbo hili. Tuendelee kuwaunga mkono viongozi wetu. Nimewaomba pale kwa mara ya kwanza, sijawaombea madiwani kura, lakini Mwandu nimemwombea kura leo kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ninawaomba muendelee kumuunga mkono, tuwaunge mkono waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani, ili waendelee kutuletea maendeleo. Kazi ya kuleta maendeleo ni ngumu na ni ngumu kweli kweli. Ninawaomba sana tuendelee kukiunga mkono chama hichi, tuendelee kuiunga mkono serikali hii ya Mama Samia. Tayari mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi umempitisha Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba ndiye mgombea wa Chama cha Mapinduzi na hakuna mwingine. Lakini imempitisha mgombea mwenza Balozi Daktari Emmanuel John Nchimbi kwamba ndiye atakayekuwa mgombea mwenza wa Mama Samia. Tumempitisha Daktari Hussein Ali Mwinyi kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi kule Zanzibar. Kazi kubwa tulionayo ni kuanza kuomba kura kuanzia sasa mpaka tufike Oktoba, ili twende tukampe Mama Samia kura nyingi, na hiyo ndiyo zawadi ya pekee inayotosha kumpatia Mama Samia. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Ndugu mgeni rasmi, niliwaambia watu jana, Chama cha Mapinduzi ni chama cha Mungu, na hata herufi tatu za Chama cha Mapinduzi, yani CCM, kirefu chake ni chama cha Mungu. CCM oye! Hichi chama hakiwezi kuondoka madarakani kwa sababu ni chama kenye nasaba na Mungu. Wachungaji wako hapa ni mashahidi. Nenda kwenye kanisa lolote, madhabahuni huwezi kukosa bendera na ni kitambaa cha rangi ya kijani na njano. Kwenye madhabahu yoyote huwezi kukosa. Kwa hiyo chama hichi rangi zake ni rangi za mbinguni. Unataka kuondoka CCM uende wapi kwingine? Na hiyo ndugu zangu, tuwaulize Waislamu, bendera ya Mtume Muhammad ilikuwa ya rangi ya kijani na maandishi ya njano. Kwa hiyo chama hichi kina nasaba na viongozi wa dini wote, na ndiyo chama kenye imani. Tuna imani ya Kiislamu, tuna imani ya Kikristo, lakini tuna imani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM safi! Na niwapeni ushauri kidogo. Upinzani haukuanza duniani 92. Upinzani ulianzia mbinguni, na mwanzilishi wa kwanza wa mageuzi mbinguni ni Shetani, na Shetani alikuwa anaitwa Lucifer, yani ni malaika wa sifa. Kilichotokea baada ya Shetani kuasi kule mbinguni, alipokuja Yesu Kristo, alipokwenda msalabani, aliposhuka kuzimu, ndipo alipomnyang'anya Shetani mamlaka.
CCM oye! Alipomnyang'anya mamlaka, Biblia inasema malaika Gabrieli akaanzisha vita na shetani kule mbinguni, akamtoa kule mbinguni, ndio akashuka duniani.
Haleluya.
CCM oye! Aliposhuka duniani, kumbukeni shetani alikuwa msanii, maana alikuwa ni malaika wa sifa. Aliposhuka duniani akaona kanisani yuko Yesu, msikitini yuko Muhamadi, atafanya nini? Ndio akaamua kuanzisha vyama vya upinzani. CCM oye! CCM safi! Kama unahitaji kwenda mbinguni, unahitaji maendeleo, baki CCM, utapata maendeleo na utakwenda mbinguni. Piga makofi kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM safi! Ndugu mgeni rasmi, ninaomba kwa sababu mkutano ni wako, kabla haujaamka wakati unakunywa maji, basi kwanza niombe kwaya hii.